Mtazamaji, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni bwana ni hii issue hapa ambayo nimetoka kuizungumza katika video iliyopita. Kama ilikupita basi nitakuwekea huko mwishoni. Bwana, the main point bwana ni kwamba kuna mchongo ambao hapo umekuja kuibua mijadala mingi sana mizito baada ya AUNTY EZEKIEL, IRENE UWOYA pamoja na Kajala kugombana na video zikasambaa huko mitandaoni. Juma Lokole akavujisha voice note ambazo zilikuwa zimerekodiwa wakati wadada hawa wanagombana. Sasa baada ya hayo yote kutokea, at the end of the day kitu ambacho kimekuja kuhappen ni kwamba Juma Lokole amepata nafasi ya kuzungumza na IRENE UWOYA. Bwana, kumuuliza kwamba nini haswa kimetokea mpaka yeye kufikia hatua ya kugombana mpaka kurushiana maneno machafu na marafiki zake hao wakina Kajala pamoja na AUNTY EZEKIEL. Ambapo bwana katika simu hiyo tukajua mambo mengi sana. Kwa mujibu wake yeye IRENE UWOYA hajaeleza bayana kwamba ni nini ambacho kimepelekea mpaka kugombana kiasi hicho na wenzie, lakini bwana, kwa mujibu wa Juma Lokole amedai kwamba wanagombea sponsor. Umeona bwana, jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana, lakini alivyokuja kupigiwa simu IRENE UWOYA mwenyewe ameelezea kwamba wala sio hivyo, kuna mambo tu ya Kiswahili alikuwa ametokea, yeye anajali muda, anapenda mambo ya Kizungu, lakini hawa akina AUNTY EZEKIEL wana mambo ya Kiswahili, yeye hapendi, ndio kilichopelekea ugomvi. Na issue za usponsor, hakuna tena mambo ya masponsor siku hizi, wameshavuka hizo level, hawezi wakagombana kisa sponsor. Kwa mujibu wa IRENE UWOYA anadai kwamba yeye hakuna sponsor kwanza wa kumpa hela, labda huyo sponsor aje kuchukua hela kwake. Sasa Juma Lokole bwana amevujisha hiyo voice call ambayo alikuwa amempigia IRENE UWOYA, na hapo akaeleza kwamba bwana, kwani mlioingia misa ya saa 2 asubuhi hamjamaliza jamani ibada? Ameuliza hivyo Juma Lokole, alafu akaendelea hapa chini kusema kwamba wakati tunasubiri paredi lipite na sisi pia bwana tusafishe masikio kutoka kwa mama mchungaji. Ni kwamba huyu JUMALOKOLE anamuitaga IRENE UWOYA mama mchungaji kwa sababu kulikuwa kuna zile stories za kwamba IRENE UWOYA ameamua kufungua kanisa.
Sijui atanikumbusha lake ya mchezo. Tume.
Ya, so huyo bwana ni Juma Lokole, alikuwa ndo anapiga simu hapo kwenda kwa IRENE UWOYA. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe Juma Lokole amedai kwamba wakati anampigia simu AUNTY EZEKIEL hakupokea, lakini IRENE UWOYA alipopokea ndo akamuuliza kwamba nini kimetokea mpaka wakagombana.
Yeye anaachaje kupokea huyu anti? Au anajua niliu tena?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwenye upande wa AUNTY EZEKIEL, lakini alipompigia IRENE UWOYA alipokea simu.
Sasa hivi. Uko poa lakini?
Namshukuru Mungu mwema.
Sasa jamani, Irene jamani. Sitakuwaje jamani kuona linawasha.
Ushaanza.
Amna, wewe Irene, sasa umevaa kumitusi vile jamani wa mchungaji jamani kutukana vile kweli. Unamtukana AUNTY EZEKIEL kisa nini?
Nitusikia?
Si sauti huko jamani tumezisikia huko mtandao. Marumbano sababu ni nini?
No, mimi nilikuwa tu namwambia vitu vya ukweli. Yaani sijamtukana na nini, mimi nilikuwa tu naongea vitu vya kweli. Sasa lakini sasa mimi si unajua ati Mswahili, mimi siwezi kugombana na Waswahili.
IRENE UWOYA bwana anakuambia kwamba wala hawakutukanana, ila tu ni kwamba anti ni Mswahili na yeye bwana hawezi kugombana na Waswahili.
Mimi ni mtu ambaye naenda na muda, afu na vitu vyangu vingi vya kufanya. Sasa wanataka kuniletea story ambazo hazipo. Umeona? Alafu ukiongea wanakuambia unajiona wewe queen. Sio unajiona Juma, mimi ni queen.
Sasa
Yaani
Yeah, so hivyo bwana ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Ni kwamba IRENE UWOYA bwana hakufunguka directly kama the way ambavyo watu walivyokuwa wanadhania. Ameeleza kwa upande wake, hivyo ndivyo situation ilivyo. So it is what it is. Kama ile ilikupita voice iliyopita, nataka usikilize hapa kilichotokea. Na Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na ugomvi ambao upo kati ya hawa wadada hapa bwana. Tunamzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la IRENE UWOYA bwana pamoja na wakina Kajala bila kumsahau AUNTY EZEKIEL. Bwana, siku ya jana Juma Lokole aliposti au alivujisha audio ikiwa inasikika wadada hao wakiwa wanagombana, ikiwa mpaka hapo ilikuwa bado haijajulikana haswa kwamba sababu ya hao warembo kugombana ni nini. Ikabidi watu waanze kufuatilia zaidi kiundani ili waweze kufahamu kwamba nini ambacho kimepelekea IRENE UWOYA pamoja na AUNTY EZEKIEL wagombane mpaka kufikia hatua ya kutukanana matusi ya nguoni. Yeah, so hiyo bwana ndo voice ambayo ilisikika hapo awali kati ya Juma wakati AUNTY EZEKIEL, IRENE UWOYA pamoja na Kajala walivyokuwa wanagombana. Bwana, hiyo voice kuna mtu alirekodi kwa siri siri, then akaenda akaivujisha akamtumia Juma Lokole. Juma Lokole akaja akaivujisha huko Instagram. Sasa basi mwenyewe Juma Lokole baada ya kuposti hiyo voice bwana akaandika kwamba, akaweka emoji nyingi sana za kucheka, afa akasema kwamba bwana, mbona kama nimesikia mama mchungaji ametukana, akamuita mwenzie msenge, alafu akaendelea kusema au mimi nayazua. Umeona bwana, huyu ni Juma Lokole aliandika hivyo akiwa anadai kwamba kwa namna moja au nyingine ni kama vile amemsikia IRENE UWOYA akiwa ametoa tusi. Umeona bwana, na kwa mujibu wa habari ambazo zilizopo hapo, kwa mujibu wa Juma Lokole mwenyewe anadai kwamba IRENE UWOYA ni mama mchungaji, kwa sababu watu wengi sana wanamfahamu hivyo kwamba yeye ni mama mchungaji. Akaendelea kusema kwamba jamani, napenda watu waparuane, lakini kwa huu siandiki sana. Ameandika hivyo akasema kwamba hawakawiagi kupatana, mimi sipendi. Ameandika hivyo Juma Lokole. Bwana, kutokana na hilo timbwili, basi moja kwa moja bwana kukawa hapa kuna comment nyingi sana zikawa zimejitokeza baada ya Juma Lokole kuposti hiyo kuhusiana na huo ugomvi wa Kajala, AUNTY EZEKIEL pamoja na IRENE UWOYA. Hapa kwanza kabisa mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment si mwingine huyu hapa bwana ni Wolper, Jacqueline Wolper bwana amekuja hapa ameweka comment yake, amesema kwamba bwana, na wewe pia una urafiki wewe. Akasema kwamba sasa ungetulia tu ungepungukiwa nini, ila Juma tuko Mombasa, nisikutane na wewe tutaharibu shughuli ya watu. Ameandika hivyo Wolper. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Juma, jitahidi upate nyingine iliyotulia, maana sisi hatusikii vizuri kilichotokea hapo ni nini. Wadau bwana wa Mbeya huko mtandaoni wanamsihi Juma Lokole ajitahidi apate sauti nyingine ambayo imetulia zaidi, kwa sababu hiyo bwana hawajasikia vizuri kilichotokea au ugomvi wao sababu ni nini. Mdau mwingine huyu hapa anaitwa Zainabu Isa anasema kwamba bwana kunguru mzee anakuaje? Kuna mwingine anasema kwamba bwana we Juma utakuwa hauokoti. Wakiwa wanamaanisha kwamba kama Juma anavujisha siri za mabosi wake watakuwa hawampi hela. Hizo bwana ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na huo ugomvi ambao Juma Lokole ameuposti huko Instagram, ambapo amesikika hapo akina IRENE UWOYA, Jacqueline Wolper, IRENE UWOYA, AUNTY EZEKIEL pamoja na Kajala wakiwa wanagombana. Na tunafahamu kwamba hawa bwana ni wadada ambao wapo kwenye industry ya muziki ya Bongo Movie kwa muda mrefu, ni marafiki, wanafanya vitu vingi sana kwa pamoja, iwe ni shida iwe ni raha, huwaga wanasaidiana. Na kama unakumbuka vizuri waliamua mpaka kuanzisha podcast yao. Kuna podcast ambayo walikuwa wameanzisha wenyewe hawa wakiwa Wanazungumzia baadhi ya vitu ambavyo wameshawahi kufanya huko zamani, wanatoa ushauri, wanatoa elimu kwa upcoming stars, superstars na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa bwana, kilichosababisha hao wadada kugombana ni kwamba bado ilikuwa haijajulikana, lakini kwa mujibu wa habari zilizotoka kwa Juma Lokole za chini chini kabisa, inasemekana kwamba bwana, sababu ni kwamba IRENE UWOYA amekuwa na ukaribu na moja kati ya watu wa karibu wa Kajala. Umeona bwana, hiyo ni kwa mujibu wa Juma Lokole, ameelezea kwamba IRENE UWOYA bwana ameweka ukaribu na mtu wa karibu wa Kajala. Sasa haijajulikana kwamba ni nani, lakini hivyo ndivyo vitu ambavyo vimepelekea hilo zengwe kutokea. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona wasikiki sasa? Kuna mtu anasema bwana, tujuane tuliorudia zaidi ya mara moja, tuliorudia zaidi ya mara moja na hatujaelewa na kurudi tena kuangalia comments. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, hapo hakuna mchungaji. Kuna mtu anasema kwamba bwana, huyu auntie si ana mume, imekuwaje tena anaenda kugombana na wenzie kisa wanaume? Kuna mwingine hapa amekuja ameandika, kwani ile A list imeishia wapi? Kuna mwingine anasema bwana, mbona hata sisi pia huku Uswahilini tunagombana. Juma leta vitu. Kuna mwingine anasema bwana, vitu vya kuogopa ni viwili tu, ndoa na BFF. Bas, kuna bidada hapa anaitwa Miss T amekuja kuandika hivyo kwamba vitu ambavyo yeye anavyoviogopa bwana ni viwili tu, ndoa na marafiki. Yani hivyo ndio vitu ambavyo yeye anaviogopa.